Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel ya YouTube. Mungu akubariki kwa kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel langu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube utayapata. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba kuwa na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Kuwa na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mafundisho akakuponye, mafundisho akafungue ukurasa mpya wa maisha yako katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Amen. Leo tutakwenda kujifunza kichwa ujumbe inasema kwamba kuwa na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Na tunapotumia neno mataifa katika mafundisho haya tunamaanisha watu ambao hawajaokoka. Watu ambao hawajaokoka au watu ambao hawamtumiki Mungu unayemtumikia. Namna tunavyoishi na watu ambao hawajaokoka kunaweza kuwafanya waokoke hata pasipo kuwahubiria neno. Namna ambavyo tunaishi na watu ambao hawajaokoka ni muhimu sana. Namna ambavyo tunaishi mitaani kwetu, namna ambavyo tunaishi kwenye miji yetu, namna ambavyo tunaishi na watu huko mitaani ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mwenendo wetu kama watu tuliokoka lazima uwe mzuri kati ya mataifa. Mwenendo wetu kama watu tuliokoka lazima uwe mzuri kati ya watu ambao hawajaokoka. Kati ya watu ambao hawajaokoka lazima mwenendo wetu uwe mzuri. Mwenendo wetu mzuri unaweza kuwafanya watu kuokoka hata pasipo kuwahubiria Injili. Kumbuka kwamba mwenendo wako unahubiri kuliko hata maneno yako. Matendo yako yanahubiri kuliko hata maneno yako. Kuna watu wengi wanabidii sana kusema kwamba mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, lakini mwenendo wako ukoje? Matendo yako yakoje? Huna sababu ya kufunga kinywa chako kumwambia kila mtu kwamba wewe umeokoka. Mwenendo wako ukoje? Mwenendo wako unakutambulisheje? Matendo yako yanakutambulisheje? Matendo yako yanakutambulisheje? Jinsi tunavyokuona unavyokuwa kanisani, je, ndivyo wanavyokuona watu huko mitaani? Kwa sababu kuna watu ambao kanisani wanaonekana wameokoka, lakini huko nje wanaonekana wapagani. Wapagani tena waliokubuu. Tena waliokubuu. Waliokubuu kwa wanaishi maisha ya kuigiza. Wanaishi maisha ya kuigiza. Wanaishi maisha ya kinyonge ambayo kinyonga ambayo anabadilika kulingana na mazingira. Kanisani ameokoka, lakini huko mitaani ni mpagani. Huko mitaani ni mtu ambaye hafananishwi na kitu chochote kile kizuri. Na kitu chochote kizuri. Ni kweli sisi tumeokoka. Je, mitaani unakoishi wanakuona kwamba umeokoka? Au wanakuona kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu? Huko mitaani unakoishi watu wanakutambuaje? Watu wanakuoneje? Kumbuka kichwa cha ujumbe unasema kwamba kuwa na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Waraka wa kwanza wa Petro 2:11 mpaka 12 nasema, wapenzi na wasii, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. 12, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku za kujiliwa. Siku za kujiliwa. Kwa Petro alikuwa anaandika waraka huu kwa watu wote, akiongozwa na Roho Mtakatifu, akaandika wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri. Kama wapitaji na wasafiri. Kumbuka kwamba aliokuwa anawaandikia, alikuwa haandikii watu ambao hawajaokoka, alikuwa anaandikia watu ambao wameokoka, ambao ni kweli ni wapitaji na wasafiri, kwamba hapa duniani walipo sio kwao, sio kwao. Na anawakumbusha kwamba ziepukeni tamaa za mwili zinazopingana na roho. Kwa inawezekana kabisa hao watu walikuwa wanafanya mambo ambayo mwili unatamani. Walikuwa wanafanya vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, pamoja na kuwa wameokoka. Akawa anawakumbusha, kama Roho Mtakatifu akamsukuma Petro kuandika kwamba waambie kwamba wao ni wapitaji na wasafiri, waziepuke tamaa za mwili zinazopingana na roho. Lakini 12 nasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, Ili wapo wasingizia kwamba wanaweza kuwasingizia kwamba mnatenda matendo mabaya, lakini wanapoona matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku za kujiliwa. Wamtukuze Mungu. Wamtukuze Mungu. Kwa alikuwa anakumbusha kwamba muwe na mwenendo mzuri. Muwe na mwenendo mzuri. Unaposoma kwenye Petro hiyo wa kwanza 2:15 anasema kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya wajinga, vya watu wapumbavu. Kwa kutenda mema. Kwa kutenda mema. Je, wewe uko mitaani kwako unatenda mema? Je, wewe uko mitaani kwako unakoishi mwenendo wako ukoje? Ukoje? Je, wewe uko mitaani kwako watu wanakujueje? Wanakutambuaje wewe? Wanakutambua kama wewe ni mtumishi wa Mungu? Wanakutambua kama wewe ni mtu uliyeokoka? Ama wanakuona wao wewe uko kama wao? Kwa sababu wako watu ambao ni kweli wanaenda makanisani na wanasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko mitaani kwao mambo wanayofanya ni aibu hata kuyatamka. Mambo wanayofanya wakati mwingine hata watu ambao hawajaokoka hawafanyi. Wapo watu wa aina hiyo, watu wenye maisha ya aina mbili. Kanisani wameokoka, kanisani wameokoka, mitaani wapagani, mitaani ni watu ambao wanatambulika, wanajulikana kabisa kwamba hapo hakuna wokovu, hapo hawajaokoka, hapo hawajaokoka. Kasema wapenzi na wasii kama wapitaji, kama wasafiri na wapitaji, ziepukeni tamaa za mwili zipingane nazo roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo wasingizia. Kwa kuna wakati ambapo unaweza ukasingiziwa kwamba umefanya mabaya wakati hujafanya, lakini kuna watu wengine wanaambiwa kwamba umefanya, hawasingiziwi. Ni kweli kinachosemwa ni sahihi, lakini isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Tunaposoma waraka wa kwanza wa Petro 3:1-2 anasema kadhalika ninyi wake. Waraka wa kwanza wa Petro 3:1-2 anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Kwa hapa Petro alikuwa anajaribu kuambia wale wanawake ambao wao wameokoka. Wao wameokoka lakini waume zao hawajaokoka. Lakini kwa nini mambo yako kwa sura hiyo? Inawezekana kabisa walioana wakiwa wote hawajaokoka. Lakini katika walipoendelea kuishi, mmoja akasikia habari za Injili akaamua kuokoka. Sasa naambia wale wanawake ambao waume zao hawajaokoka, wao wameokoka, wanawake wameokoka, lakini waume zao hawajaokoka. Anasema kadhalika ninyi wake watini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini, kwamba inawezekana kabisa mume wako haamini neno, avutwe na mwenendo wa wake zao, avutwe na mwenendo wako na mwenendo wako pasipo lile neno. Anapotazama mwenendo wako safi na wahofu mbele za Mungu, aseme kwamba kweli imani ya mke wangu ninatakiwa kuifuata. Kwamba hujamwambia habari za Yesu, hujamhubiria habari za Yesu, hujamwambia habari za wokovu, lakini nini kinachomvuta huyu mtu akaokoka? Nini kinachompelekea tamani kuungana na imani yako? Ni mwenendo wako safi na wa hofu. Kumbuka kichwa cha ujumbe ni kwamba kuwa na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Kati ya mataifa. Kuna wanawake kweli ambao wameokoka na wanampenda Mungu kweli, lakini mwenendo wako mbele ya mke wako, mbele ya mume wako ukoje? Mwenendo wako ukoje? Je, wewe ni mtii? Je, mwenendo wako ni safi na wa hofu? Mwenendo wako ni safi na wa hofu? Kwa sababu mume anahitaji kuona kutoka kwako kwamba hiyo imani imekusaidia kiasi gani. Hana sababu ya kufuata imani, hana sababu ya kukufuata huko unakoabudu wakati wewe mwenyewe hajakusaidia. Umeendelea kuwa na midomo michafu kama ulivyokuwa awali. Umeendelea na kuona mwenendo wa ovyo kama ilivyokuwa awali, hata kama ilivyokuwa kabla hujaokoka. Kwa haoni kitu kizuri cha kufuatia wewe huko unakoabudu. Anasema kadhalika ninyi wake watini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Hujamwambia neno, hujamhubiria, lakini anapoona mwenendo wako mzuri, anapoona mwenendo wako safi na wa hofu mbele za Mungu, anapoona utii wako, basi avutwe. Aone kwamba huko kuna kitu cha tofauti, aone kwamba huko unakoabudu kuna kitu cha tofauti, aone kwamba huyu Yesu uliyempokea ni mzuri.
Kama ameweza kukubadilisha wewe ambao ulikuwa na yamkini ulikuwa na midomo michafu na yamkini ulikuwa hauna uzuri wowote, lakini ameweza kukubadilisha na umekuwa chombo, umekuwa mtii, umekuwa na mwenendo usafi na wa hofu, atatamani kupokea hicho ambacho kimekubadilisha. Kuwa na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Mwenendo wetu una uwezo wa kuwavuta watu kwa Yesu. Mwenendo wako na uwezo wa kuwavuta watu kwa Yesu. Wakati mwingine makanisa hajaongezeka kwa haraka kwa sababu wako watu ndani ya kanisa ambako mitaani kanisani wameokoka kweli, lakini mitaani kwao ni wapagani, mitaani kwao ni watu waovu, watu wanaofanya mambo yaliyo machukizo mbele za Mungu. Na wakati mwingine wanafanya mambo ambayo hata mtu ambaye hajaokoka hafanyi. Hata mtu ambaye hajaokoka hafanyi. Mwenendo wetu una uwezo wa kuwavuta watu wa Yesu. Mwenendo wetu una uwezo wa kuwafanya watu waokoke hata pasipo kuwahubiria. Mwenendo wetu una uwezo wa kuwavuta waume zetu hata kama wewe umeokoka, wewe ni mwanamke umeokoka, mume wako hajaokoka, mwenendo wako safi na wa hofu mbele za Mungu unaweza kumvuta huyo mwanamke. Utii wako, utii wako, utii wako, namna unavyoongea na huyo mume wako kunaweza kumshawishi akaokoka, akaambatana na wewe, akaambatana na wewe, akaambatana na wewe, hata pasipo kumwambia habari za Yesu. Je, wewe ni mwanamke umeokoka lakini mume wako hajaokoka? Kumbuka kwamba mwenendo wako safi na wa hofu mbele za Mungu unaweza kumfanya mume wako aokoke pasipo hata kumhubiria, pasipo hata kumhubiria. Kwa sababu anachohitaji kuona ni mabadiliko kutoka kwako, kwamba baada ya kuokoka ni mabadiliko gani ambayo yametokea kwako. Kama utaendelea kuongea kama ulivyokuwa unaongea awali, kama utaendelea kuishi naye kama ulivyokuwa unaishi naye awali, kama mwenendo wako utaendelea kuwa kama ulivyokuwa kabla ya kuokoka, mwenendo ambao haukuwa safi wala haukuwa hofu mbele za Mungu, huwezi ukamshawishi huyo mwanamke mwanaume kuokoka. Lakini vivyo hivyo na watu wengine, yoyote aliyeokoka. Je, mitaani kwako huko unaishi namna gani? Huyo Yesu uliyompokea amekusaidia nini? Watu wanahitaji kuona mabadiliko kutoka kwako. Na ndio maana Petro akanaandika waraka wakasema kwamba muwe na mwenendo mzuri. Na anasema, ninawasihi wapenzi wangu, ninawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zinazopingana na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, kati ya mataifa, kati ya mataifa. Muwe na mwenendo mzuri. Mwenendo wetu una uwezo wa kuwaleta watu kwa Yesu. Mwenendo wetu na uwezo wa kuokoa, kuwafanya watu waokoke. Mwenendo wetu, mwenendo wetu, mwenendo wetu, mwenendo wetu. Umeokoka, mwenendo wako lazima uwe mzuri kati ya mataifa. Umeokoka, lazima uwe ni mtu, matendo yako lazima yawe ya kumtukuza Mungu mbele ya mataifa, mbele ya mataifa, mbele ya mataifa. Anasema kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba tutende mema. Umeokoka, tenda mema. Anasema kwa kutenda mema tunaweza kuziba vinywa vya wajinga, vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Kwa kutenda mema, kwa kutenda mema tuna uwezo wa kuziba vinywa vya wajinga, watu vya wajinga, vya ujinga vya watu wapumbavu. Kwa kutenda mema. Umeokoka, tenda mema. Jinsi ambavyo tunakujua kanisani ndivyo ambavyo mitaani wakujua hivyo. Jinsi ambavyo tunakujua kanisani ndivyo ambavyo na mume wako wakujua hivyo. Tunajua kwamba wewe ni mtumishi mzuri kanisani. Je, kwa mume wako unaishije? Mume wako unaongeaje naye? Huko mitaani unaishije nao? Unaishi na watu vipi? Maisha yako yakoje? Je, wewe unatenda mema? Mwenendo wako ni mzuri kati ya mataifa? Je, hayo ambayo yamkini yanasikika wanakusingizia ama ni kweli unafanya? Kwa sababu maandiko yanasema ili wapo wasingizia kwamba watenda waonapo watenda mabaya, waonapo matendo yenu mema wamtukuze Mungu. Mwenendo wetu una mchango mkubwa sana katika kuwafanya watu waokoke. Watu waokoke. Watu wahitaji maneno mengi sana kwamba nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Wahitaji sana maneno hayo. Wanachohitaji kuangalia mwenendo wako. Wanahitaji kuona matendo yako. Matendo yako yakoje mbele za watu? Matendo yako yakoje mbele ya mume wako? Yakoje mbele za mume wako? Yakoje mbele za mume wako? Yakoje mbele za mbele ya mume wako? Na Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie Uziepuke tamaa za mwili zinazopingana na Roho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufundishe, Roho Mtakatifu akuongoze, na kila neno lililopandwa ndani ya moyo wako kwenye mafundisho likazae matunda katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Kuanzia sasa, pokea neema ya kuwa na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Pokea neema ya kutenda yaliyo mema siku zote, na kupitia matendo yako watu wakavutwe na kuokoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Uwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Uwe na mwenendo mzuri kati ya watu ambao hawajaokoka. Watu wanahitaji kuangalia, kujifunza kutoka kwako. Watu wanaangalia mwenendo wako. Watu wanaangalia matendo yako. Tenda mema. Kwa kutenda mema utaziba vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu, vya watu wapumbavu, vya watu wapumbavu. Watu wamtukuze Mungu kupitia maisha yako. Watu wakaokoke kupitia maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lenye uweza. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Umebarikiwa na mafundisho haya, unaweza ukashare, lakini pia unaweza ukalike, unaweza ukacomment. Mungu akubariki mno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Amen.